Kuna kazi kubwa zinafanyika na taasisi ya JAI, na ipo haja kupitia nyinyi wanahabari kutufikishia taarifa zetu hizi kama kazi kubwa ambayo imefanyika muda si mrefu. Kama tunavyoona toka tarehe 25 mpaka leo ni siku ya furaha kwetu kwa sababu tumefanya kazi kubwa. Kwani kutokana na tukio hili la tarehe 25 mwezi wa 9 2021 limepelekea taasisi ya JAI kupata tuzo ambayo kwa kweli kwetu sisi kama taasisi ni tuzo kubwa sana. Naomba niishike muweze kuiona. Hii tuzo ambayo iko mbele yenu ni tuzo ya ngao ambayo imekabidhiwa kwetu kupitia mkono salama kabisa wa mama yetu Mheshimiwa Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii, Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Ndiye aliyetukabidhi ngao hii kuonyesha kwamba kiutendaji tumefanya kazi mzuri, lakini pia katika ukusanyaji wa damu tumekusanya vizuri. Matukio ya uchangiaji wa damu sio matukio ya kawaida, ni matukio ambayo yanaonyesha wazi kabisa kwamba huu ni ubinadamu, kwa sababu damu sio bidhaa. Lakini pia damu haiuzwi, bali damu inatokana na binadamu. Kwa hali hiyo, kama tulivyoangalia yale makundi manne ambayo ndiyo makundi tata, ikiwemo akina mama wajawazito. Akina mama wajawazito ni walengwa wakubwa wanaoteseka sana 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 na mapungufu ya damu. Inapopungua damu, basi jua wazi kwamba miongoni mwa kundi ambalo linaathiriwa ni akina mama wajawazito. Lakini kundi la pili, watoto wadogo waliokuwa chini ya umri wa miaka 5. Ndugu wanahabari, katika mambo ambayo tunatakiwa tuyaendee na tuipashe taarifa jamii ni kuangalia haya makundi manne. Watoto wadogo waliokuwa chini ya umri wa miaka 5 ni wahanga wakubwa ambao wanapoteza maisha kila kukicha. Sababu kubwa ni ukosefu wa damu ya kutosha. Kama tunavyofahamu, makusanyo ya damu ni machache, lakini matumizi ya damu ni makubwa. Hili ni jambo ambalo linaleta usumbufu mkubwa sana. Lakini eneo la tatu, wagonjwa wa saratani ya damu au kansa ya damu. Kitaalam kansa hii inaitwa leukemia. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi ambao mnabahatika kuona matukio haya moja kwa moja, tambueni wazi kwamba eneo hili ni muhimu sana. Lakini mwisho tuna majeruhi. Hawa wanatokana na ajali za aina mbalimbali ambazo sote sisi tunashuhudia. Nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari mnayaona haya katika mitaa mbalimbali. Ziko ajali za magari, ziko ajali za baiskeli na ajali zingine ambazo zinatokea. Kwa hiyo hali hiyo inaleta matatizo makubwa sana.